Kwa kuwa ni wapya. Alafu microphone hizi zihamie kwenu. Haya yalikuwa ni maswali yangu machache, kwa sababu naona nikiendelea ni kila mtu ni mpya ni mpya, toka tunamuonea tu. Na hiyo ni dalili ya kwamba viongozi wetu wameona changamoto, wameamua kufanya nini? Kutafuta majibu. Sasa nawashukuru kwa upya wenu, lakini muelewe, nitaomba viongozi wa serikali nitafurahi, wasiposikia tutatoa maelekezo kama chama, sababu unaweza ukaombwa alafu ukaelekezwa kama uelewi. Kama chama tutawaomba huu mtindo ninaofanya wa kukagua na kupata mrejesho kutoka kwa wananchi, watu wote hawa wanafurahi, wana amani, wanafurahia CCM, kumbe ndani yao kuna mambo yanayowaumiza, na kwa sababu hawajui nani anayemuumiza wanawalaumu CCM. Kumbe CCM wala hata si unaona kama hapa huyu hata kadi ya chama hana kwa mujibu wa taratibu zake za kazi.
Ninayo mheshimiwa.
Unayo ya chama gani? Kwa mujibu wa taratibu hata huyo mkurugenzi hana, lakini anayoyatenda yako yanatoka wapi? Rohoni mwake. Anaweza akawa mtu mzuri akawakilisha chama, lakini pia anaweza akatumika na wapinzani. Kuna kipindi mimi nilipokuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni nilibaini watumishi wa sekta ya ardhi ya wilaya ya Kinondoni walikuwa ni watumishi wa serikali, lakini wanaofanya kazi ya CHADEMA. Na baada ya hapo ilikuwa ni CHADEMA na CUF, walitengeneza migogoro mingi sana ya ardhi, ikawafanya wananchi wakawa na hasira na serikali, wakaichukia CCM. Tulivyokwenda kwenye uchaguzi 2015, mmoja wa watumishi wa sekta ya ardhi akateuliwa kuwa mbunge wa viti maalum vya upinzani. Maana yake nini? Alikuwa ni agent, anaonekana ni mtumishi wa umma, lakini ya kuichonganisha serikali ya CCM na wananchi. Inawezekana tunao mpaka leo mkachukia CCM, mkachukia viongozi wenu, kumbe walioko ndani ni mapandikizi wanaofanya kazi kwa niaba ya watu wengine. Ninaomba viongozi wa serikali, fanyeni mikutano ya hadhara kama hii ya kuwahoji watumishi wenu kupitia wananchi wanaopata hiyo huduma, ili mbaini wanaowawakilisha vyema ni wakina nani, ambao hawawakilishi vyema ni wakina nani, na mkibaini chukueni hatua. Sisi tumewaamini nyie, ndio maana mkawa mawaziri, mkawa wakuu wa mikoa, mkawa wakuu wa wilaya, wakurugenzi. Lakini kama hamtasikiliza wananchi, mtaondoka mkiamini kila kitu kiko, kumbe watu wana machungu na maumivu wakililia ndani, na bahati mbaya wengi wao wanaonyanyasika ni masikini. Wanafikiri leo hii ushuru uliopandishwa wa bodaboda mpaka 1500 na bajaji hapa Korogwe unamuumiza nani? Kijana akajikwamua, anatumia bodaboda yake, ameongezewa ushuru. Haya, aliyeongeza ushuru hajulikani, huyu hamjui na huyu hamjui. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kakae kacheki kama kuna hilo jambo mlirekebishe. Kama hakuna, basi watangazieni bodaboda na bajaji wapi pa kulipa ushuru na ushuru halali ni shilingi ngapi. Anaweza kama amejitokeza tu mtu hapa katikati akatengeneza kama mashine kake, anapita tu ambia ushuru umepanda. Kumbe maskini ya Mungu hata ushuru wenyewe hujafanya nini? Na wakati mwingine hata hiyo pesa haiendi serikalini, inaenda mifukoni mwa watu.
Lakini la mwisho, wakati hawa ndugu zangu nawatoa hapa, niwaombe watumikieni hawa wananchi kwa unyenyekevu mkubwa. Hawa ndio waajiri wetu, hawa ndio walinzi wetu, hawa ndio watetezi wetu, na hawa ndio wapiganaji wetu, si ndio? Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa umri wako unazo hekima za kutosha. Wale wadogo zako hao, pita pita mle ndani. Na tumesema atibu wa kusikiliza kero za wananchi, na siku mnaosikiliza kama ni kesho, leo gari linapita la matangazo. Wananchi mlio na kero na shida, njooni ofisi ya mkuu wa wilaya, njooni ofisi ya mkurugenzi. Tumetenga siku maalum ya kukutana nao. Utaratibu huu niliuanzisha mimi nilipokuwa mkuu wa wilaya Kinondoni. Nilikuwa naita afisa ardhi, naita mwanasheria, naita msamini, watu wote wanakuja pale. Tunawasikiza wananchi na wanaondoka wakiwa na matumaini na kupata haki zao. Sasa mniruhusu basi.
He, mbona mbio mbio Bakipeto kuliko na kigiza hiki? Ona umetaka kuniangusha. Utakuja kunivunja miguu mwenzangu.
Samahani Bimdasha. Unajua nilikuwa naangalia mashindano ya kombe la mchangani. Sasa nikakumbuka mke wangu atakuwa amesinzia pale kwenye kiti. Si unajua mjamzito yule.
Kwa hiyo nawahi ukamwekea chakula au?
Hapana. Nataka nikamshushie neti kwa ajili ya kumkinga na mbu anezao malaria.
Ama kweli mahaba ni uwe. Ha. Napenda sana wanaume wakishirikiana na wake zao kutokomeza malaria. Hakikisha kwamba mke wako anatumia chandarua chenye dawa kila siku, maana malaria ni hatari zaidi kwa wajawazito.
Ni kweli Bimdashi. Unafikiri nani anataka kupoteza familia yake kizembe?
Wahi baba, wahi, wahi.
Haya kweli.
Haya, wahi.
Haya.
Jamani. Ama kweli somo limewaingia wengi. Yaani mpaka ameacha kwenda kuangalia mpira.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.